Manyatta MP Gitonga Mukunji has criticized the government for prioritizing diaspora jobs without a proper guiding policy, leading to the exploitation of Kenyan workers abroad. Speaking during the groundbreaking ceremony of the Center of Excellence Digital ICT Hub Jitume at Manyatta DCC grounds, Mukunji emphasized the importance of empowering youth through local initiatives like ICT hubs instead of sending them abroad where they are vulnerable to abuse. He pointed a disturbing case of a Kenyan woman who, after leaving her child behind in search of work abroad, was forced to feed puppies due to her inability to care for her child.
Arabia. Hiyo program mimi naomba serikali ikate hiyo program with immediate effect. Kwa sababu juzi nimepigiwa simu na mzazi akaniambia mtoto wake amepelekwa jela kule, akapata wengine 500 wa kutoka huku Afrika wamekamatwa, wamewekwa kwa nyumba kamoja. Na kwa sababu hatuna policy, we don't have a concrete policy ya kuhakikisha watu wetu wako safe wakienda huko nje, hiyo program ya serikali iwekwe nyuma, program kama hizi za ICT hubs ziwekwe mbele na zile zingine za kuongeza value addition ziongezwe mbele zaidi. Lakini maneno ya serikali kusema inatuma vijana wetu Saudi Arabia ati waende wakaoshe vyombo za watu wengine, hiyo program is not the best program for the government of Kenya.